Karibuni wapenzi wasikilizaji katika habari zetu za mchana. Jina langu ni Winnie Dama. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale akataa msamaha kutoka kwa katibu wa baraza la mawaziri Moses Kuria baada ya kunena maneno yasiyofaa na kuambia Wakenya kuwa bei ya mafuta itazidi kupanda kila mwezi. Alizidi kunena kuwa wanaolalamika kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta wachimbe visima vyao vya mafuta. Mama na wanawe wawili wateketea hadi kufa baada ya moto kuzuka katika nyumba yao katika kijiji cha Riamasagara huko Kisii. Maseneta wa Kenya wanataka kupitisha sheria ya kuzuia matumizi ya shisha nchini ama kuwekwa sheria kali dhidi ya matumizi ya sigara. Seneta aliyeteuliwa Catherine Mumma alalamika kuwa utumiaji wa shisha umezidi sana kwa sababu hata watoto wa shule ya msingi na upili wanatumia. Mtu mmoja auawa na nyumba kadhaa kutishiwa usiku katika kijiji cha Widhu huko Mkunumbi katika kaunti ya Lamu. Watu wanaoshukiwa kufanya kitendo hiki ni wanamgambo wa Al-Shabaab. Na katika sekta ya michezo, ligi ya mabingwa Ulaya, Arsenali ilimenyana na PSV na kuwashinda kwa mabao 4-0. Bayern Munich iliweza kutandika Manchester United mabao 4-3. Hizi ndizo habari zetu za mchana. Majina ni Winnie Dama.